Kujiamini. Unajua kuna mahali usipojiamini Mungu anashindwa kufanya kazi na kila kitu kinakuwa ni kigumu kwako. Wakati ule Daudi anatokeza, alimwamini Mungu, lakini na yeye pia alijiamini. Maana anapotokea kwa mfalme, mfalme anaanza kusema ya kwamba ni nani atakayeweza kumpiga? Watu wenye nguvu wote walikimbia, lakini kijana alisimama. Alipotokeza wakaanza kumwambia kwamba wewe unaweza kweli kupigana na hili kitu ambalo ni miaka mingi limekuwa likipigana vita. Daudi akaanza kujieleza akasema, hamnijui. Haleluya, hamnifahamu mimi ni nani.
Amen.
Shapita kwenye mapito mazito sana, Bwana ameweza kunishindia.
Ndio.
Kuna simba walikuja mbele zangu, walipokuja nilipigana nao.
Sawa. Haleluya.
Kuna dubu waliinuka, sikuacha salama. Nimevuka milima na mabonde, nimepita sehemu nzito na ngumu sana.
Ndio.
Kwa hiyo hata huyu Goliati hawezi kunitisha kwa lolote, lazima nitamwangusha.
Ah. Haleluya. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo upande wa kwanza Daudi anajaribu kujieleza kwamba yeye ni nani.
Yeye ni nani?
Unajua kuna mahali ukitia huruma sana, shetani anakupiga vizuri sana, lakini kuna mahali hata kama kitu ni kigumu, kama usije ukatia huruma.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anahitaji ujiamini wewe, uweke imani juu yako, halafu muamini na yeye.
Mm.
Anza kwanza kujiamini wewe.
Mm.
Daudi akaanza kuwaeleza, anaeleza CV yake ya kwamba hamnijui mimi, nimepigana na dubu kule kwenye nyika kule, nilikuwa nachunga kondoo, adui alipokuja nilimlalua, au hamkusikia?
Macho.
Acha niwaambie. Kwa hiyo yeye mwenyewe kwanza ana trust on himself, anajiamini kwanza yeye, alafu baadaye anageuka anasema, Mungu uliyemtukana leo hatakuacha, atakutia adabu.
Eh. Sawa.
Maana yake anajaribu kuambia mimi mwenyewe kwanza ninajiamini ya kwamba nina uwezo wa kupigana, lakini pia na Mungu uliyemtukana naye atasimama na mimi na ninamwamini pia.
Sawa. Sawa. Haleluya. Amen.
Jiamini mwenyewe halafu mwamini na Mungu.
Sawa.
Petro alimwamini Yesu, hakujiamini yeye. Anapotembea kwenye maji akazama, kwa sababu alianza kufikiria kwamba hivi ndio mimi ambaye huwaga navua samaki, leo ninatembea kwenye maji, mbona haya ni mambo ya ajabu sana. Vile ambavyo alipunguza kujiamini, shetani akachukua zile chance akazama kwenye maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anamwambia Joshua, umeona hiyo iliko, kuna mashujaa, kuna wenye nguvu, kuna wenye uweza. Sijawatia kwenye mkono wangu mimi Mungu, nimewatia kwenye mkono wako wewe Joshua. Maana yake Mungu anamwambia mkono wako una uwezo, mkono wako una mamlaka, utakachokisema na chochote kile kitatendwa kwa mikono yako. Kwa hiyo iamini kwanza mikono yako ulio nayo, halafu mimi Mungu weka tumaini kwako.
Ndio. Sawa. Sawa.
Haleluya.